Miradi na kufanyia kazi kama ambavyo nyinyi watu wa Bufanka mmefanya. Mimi naomba niseme kwa maeneo mengi ambayo kwa kweli tumeendelea kupeleka miradi, Bufanka mmefanya vizuri. Tujipongeze sana katika hili jambo. Na sisi tutahakikisha maadhali serikali ya kijiji imesema itaenda ikakae iridhie maeneo yote ambayo kwa kweli sisi tunayahitaji kwa ajili ya majengo. Tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba kituo chetu hiki kinakuwa kituo cha kisasa, kuwa na mambo yote ambayo yanatakiwa yawepo katika eneo letu hili kwa ajili ya maslahi ya wanabufanka. Lakini hata majengo yenyewe mzee, wazee, si yamependezesha maeneo haya? Tulipojenga madarasa ya Uviko kwenye maeneo yetu mbalimbali, watu walikwenda wakati mwingine kupigia picha kwenye madarasa. Wakati mwingine harusi imekwisha, mtu anataka kuweka kumbukumbu, anakwenda kwenye madarasa anapiga picha. Haya majengo haya yakiisha yote hapa, Bufanka itapendeza. Yatakuwa ni maeneo kwa kweli ya mfano. Nilikuwa namtania mheshimiwa diwani, nikamuuliza makao makuu ya kata yako wapi? Akasema yako Bugelenga. Nikamuuliza sasa majengo ya Bugelenga na majengo ya hapa yatakapokamilika utaita wapi makao makuu ya kata? Akasema kule kutabaki makao makuu, ila majengo mazuri yatakuwepo hapa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Bufanka mmepata faida kubwa, tuitumie. Na haya majengo yakiisha tuyatunze vizuri. Tusingependa baada ya majengo kukamilika hapa tuanze kuona kuna hujuma ya vifaa, hujuma ya thamani, na kimsingi tutaleta wataalamu hapa. Majengo haya tunajenga ya nyumba, maana yake wataalamu wetu watakaa hapa. Wakaa hapa, wapokeeni kama watoto wenu. Na nyinyi mnafahamu wakati mwingine tumekuwa na shida kidogo, wataalamu wengine wanakaa maeneo ya mbali sana kuja kutoa huduma hapa. Sasa mazingira yetu haya yatakapokamilika, ukiwa una shida yoyote, uwe wakati wa mchana, wakati wa usiku, utapata huduma zako hapa, kwa sababu na wahudumu watakuwepo katika maeneo yetu haya. Watu wa Bufanka, Mungu awabariki sana. Na mimi naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru, kuwapongeza mafundi. Tumesema itakapofika wiki ijayo kamilisheni kazi, kazi ishe tena kwa ubora. Singependa tunaleta wageni hapa wanakuja tena kutoa kasoro hapa, sijui pana tatizo hili hapa, pana tatizo hili, wakati na sisi wenyewe tupo. Basi baada ya maelezo haya, ndugu zangu.